Mti Tanzania juu juu. Mama Samia oye! Ndugu zangu wote wadau wa mazingira, naomba nitambue uwepo wa Sheikh Kaporo hapa, rafiki yangu wa siku nyingi sana wa Jumuiya ya Uhifadhi Qur'ani nchini Tanzania, ambayo mashindano yake mwaka tuliopita tumeona kwamba alifanya kazi kubwa sana na kuiwakilisha nchi yetu. Lakini ndugu yangu Salim Abdulhalim ambaye ni mkurugenzi wa Property International, naomba niwatambue uwepo wa dadangu wa siku nyingi sana kutoka PBZ. Tumetambuliana miaka mingi sana na leo nimefurahi sana kukuta hapa wadau wote wa mazingira. Naomba nimtambue sana rafiki yangu wa siku nyingi Sheikh Swaleh ambaye muda mwingi sana tumekuwa tukishirikiana katika kazi mbalimbali, lakini jogging clubs ambazo leo hii zimekuja kwa ajili ya ajenda ya mazingira, wana Kigamboni, viongozi wa Kigamboni, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Ndugu zangu, nimealikwa katika tukio hili la leo. Tukio hili la leo ni tukio la kimazingira. Tukumbuke katika kuhakikisha ajenda ya mazingira, Mama Samia Suluhu Hassan mwaka 2017 alipokwenda katika viwanja vya Nzwake pale Dodoma, alianza na ajenda ya mazingira na alihitaji Tanzania iwe nchi ya kijani. Na mmeona kazi kubwa aliyoifanya Mama Samia kipindi chote alipokuwa makamu wa rais na hali kadhalika alipokuwa rais. Mama Samia ameweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kimazingira ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Mama Samia amekuwa miongozi wa miongozi wale 10 bora waliotoa hotuba zenye kuleta msisimuko kule alipokuwa New York Marekani, na hata tulipokuwa katika mkutano wetu wa mwezi Novemba Glasgow mwaka jana. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais katika mikutano yake mbalimbali na hata alipokuwa hapa Tanzania katika kuhamasisha mazingira na hata alipokuwa na mikutano na viongozi wa dini, alitoa hamasa kwa viongozi wa dini. Nao viongozi wa dini katika kuhakikisha kwa vile vitabu vya Mwenyezi Mungu vinazungumza ajenda ya mazingira, washike ajenda ya mazingira. Niwashukuru sana Sheikh Kaporo na wenzako katika mashindano yenu ya Korani au mashindano yetu ya Korani kilichopita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mlibeba ajenda ya mazingira. Mungu awalipe sana. Na hata mliponialika nije kupanda mti wa 190 na 1999, 1999, nikasema nitakuja, na mmesema 99 au 98 kwa sababu mmebakisha miti miwili au mmoja kwa ajili ya viongozi wetu wakuu, na mimi nimelielewa leo hili. Kwa hiyo hapa nakuja kupanda mti wa 1998, na Mungu ikipendeza mumuite makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Filipo Isdori Mpango aje kupanda mti wa 1999. Na ikiwapendeza basi Mama Samia Suluhu Hassan mwende ajenda yake ya mazingira aje kutupandia mti wa 2000 katika eneo hili la viwanda. Ndio maana kwa sababu mtafanya hivyo, kwanza mmebeba ajenda yake, jambo la kwanza, lakini mmemfuata Mheshimiwa Rais katika ajenda ya kuhakikisha uchumi wa viwanda. Nimefurahi sana eneo hili mlipotenga eneo kubwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Mama amesafiri nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya kuwaita wawekezaji waje kuwekeza hapa. Leo licha ya kupanda mti huu, lakini ni hamasa kubwa kwa wawekezaji ambao wamealikwa na Mama Samia Suluhu Hassan, wanapokuja eneo hili la Kisarawe tu waweze kukuta eneo zuri lililoandaliwa na miundombinu yake kwa ajili ya viwanda. Piga makofi tafadhali. Binafsi mimi nimefarijika sana. Kubwa, tutunze mazingira yetu, na mimi ndio maana nimesema na mimi nitashiriki na nyinyi kupanda mti huu. Najua kipanda mti huu nitapata mengi. Jambo la kwanza, nitatunza mazingira. Jambo la pili, mti huu manake utatoa hewa ya oksijeni, watu wakivuta watanusurika, na mimi Mungu atanipa thawabu hapo.